Peace Energy people. Kuna watu wanasema meditation ni utamaduni wa Kiasia, Wahindi, wa China na kadhalika. Rudi huko nyuma, nimezungumza sana juu ya miungu ya mababu zako na mabibi zako. Ukirudi katika mababu na mabibi, utapata maarifa makubwa sana kuhusu meditation. Utagundua kwamba wengine naamini hata mmezaliwa mkawa wakubwa mkashuhudia hivi vitu ambavyo naenda kuwaeleza. Moja, wazee walikuwa wanakaa kunywa pombe ya mrija wakizunguka kishimo kilichochimbwa na pombe ikamwagwa pale, na walikuwa wanajadili mambo kwa utaratibu, zamu kwa zamu, cheo kwa cheo, ukoo kwa ukoo. Hiyo ilikuwa ni meditation. Mbili, ukifuatilia kwa mababu na mabibi zetu ukawauliza hata maswali, watakwambia wazee walikuwa wanaenda sehemu wanakaa chini ya mti mkubwa na hawaongei wala hawanywi. Baada ya siku 7 ama kadhaa, kila mmoja anapata ufahamu tofauti tofauti, anapata majibu tofauti tofauti kuhusu changamoto fulani ama shida fulani katika jamii yetu. Hiyo ni meditation. Waulize wazee, utakuta kuna bibi au babu alikuwa anaenda mlimani peke yake na anakaa, haongei, hasumbuliwi, hali chakula, hanywi maji na haliwi na wanyama. Baada ya muda anarudi na majibu yote ya changamoto zetu. Na kama huliamini, usiku babu au bibi walikuwa wanakaa na sisi tukizunguka moto, wanatusimulia hadithi ambazo zilikuwa zinatufanya tutulie kimya, kila mmoja asikilize kwa umakini. Yaani unasikiliza ile sauti ya bibi au babu na ile story, na unaanza kuimagine, kupiga picha kichwani ya zile vitu vinavyosimuliwa. Hiyo ni meditation. Hiyo ni meditation ndugu yangu. Na wakati mwingine masikio yako yanafunguka, ufahamu unatanuka, mpaka wakati wanasimulia pale, macho yapo kwenye moto, yametulia kwenye moto pale, macho yapepesuki, akili ile unaisharpen, unaichonga kupitia ile miale ya moto. Wakati mwingine katika ile ile duara la moto pale, masikio yanafunguka mpaka unaanza kusikia sauti za vyura, ndege wa usiku, wanyama wa usiku mbali huko. Hiyo ilikuwa ni meditation. Hello. Kama hiyo haitoshi, kama umepata kutembea kwenye mapango, utakuta kuna michoro ya watu wamekaa au inafanana fanana na wanyama wamekaa au wanyama wamesimamia mguu mmoja. Ni meditation. Kuna tofauti gani na Wamakonde wanaogonga hii ndonya hapa kwenye chakra ya sita? Kuna tofauti gani na Wamasai wanaogonga chakra ya sita? Kuna tofauti gani na kabila za Kiafrika ambazo zinagonga kwenye paji la uso na kutengeza alama hapa? Meditation zote hizo, na ushahidi upo mwingi sana. Usibishe kama hujasoma na hujafanya utafiti. Na kushauri, kwenye spirituality kuna tawi la kusoma. Jisomee kuhusu historia za meditation Kiafrika. Wapo Afrika wameandika hivi vitu, wapo Afrika wanaeleza hivi vitu kiasiri zaidi. Ile ya kuomba mizimu na kufanya matambiko ni meditation. Ile ni meditation, lakini katika njia tofauti tofauti, kwa sababu meditation pia kuna njia tofauti tofauti, kanuni tofauti tofauti. Matambiko ni meditation.
Ile kulima ile, wanalima Wasukuma kule naonaga wamejipanga, wanalima ama wanaimba kitu fulani ama wanatoa neno moja da da. Ile ni meditation. Waafrika walikuwa wazuri sana wa kucheza ngoma, ngoma za kukata mabega, kuzungusha mgongo na kukata kiuno. Walikuwa wanaamsha nguvu ya kundalini. Ile ni alchemy yenyewe, ni sayansi kabisa ya kuamsha nguvu ya Mungu ndani. Na kama huamini, weka mziki sasa hivi, anza kukata kiuno, mgongo na mabega, alafu kaa chini ulale upumzike. Utajisikia nguvu tofauti imeamka kutoka ndani yako. Hiyo ni meditation. Wewe unayebisha, ubishi wako ni hatua nzuri, sababu siku moja ubishi ukiisha utaijua kweli. Tumeletewa maandiko ya dini, tukatolewa ufahamu. Mwarabu akachukua ufahamu wetu sehemu yake, mzungu akachukua ufahamu wetu sehemu yake, Mwarabu akaleta utamaduni wake, tukaukubali, tukaukumbatia na tunautetea na kuupigania. Mzungu baada ya kuwa ametutoa ufahamu akaleta utamaduni wake, tunaukubali, tumeukumbatia na tuko tayari kupigania. Peace energy people.